Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, leo nataka nikufahamishe jambo moja kuhusiana na mpira wa miguu. Tunafahamu mpira wa miguu ulianzishwa kama burudani kwa wale ambao walioanzisha kwa mara ya kwanza, lakini kwa sasa imefika hatua mpira wa miguu umekuwa ni kazi kama kazi nyingine. Liweke hilo kando kidogo tu cha kufahamisha. Nazungumza na Ally Kamwe, afisa habari wa Young Africans. Lengo ni kufahamu maandalizi yao kuelekea mchezo tarehe 17 dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao Yanga atakuwa nyumbani hapa. Uwanja ni Benjamin Mkapa, utapigwa siku ya tarehe 17. Niko na Ally Kamwe, lengo ni kujua maandalizi namna gani wamejipanga, na pia tuna vingi vya kuzungumza na vya kuviweka sawa. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ni Wilfred Trend. Tukazungumze na Ally sote. Usiniache mpaka tutakapofika tamati. Bana Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kaifa.
Alhamdulillah.
Ally, tarehe 17 mnakutana na Polisi Tanzania, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwanza kabla tujazungumza mengi, maandalizi kuelekea mchezo huo kwenu yamekamilika kwa kiasi gani?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yamekamilika kwa zaidi ya 90%. 100% wanasema ni ukamilifu wa Mwenyezi Mungu. Si binadamu unaweza ukajiandaa, lakini kuna mahala pakawa pako sawa kidogo. Kwa sisi tunaamini kwa maandalizi ambayo tuko nayo, training tulikuwa tukizifanya, kwa maana ya tulikuwa tunaanza gym kama ulikuwa unaona, tunakwenda kwenye training. Na leo rasmi timu imeingia kambini ambako hakuna mchezaji ataruhusiwa kutoka, tabakia pale kwa ajili ya mchezo huo. Na sisi hatutazami tu point tatu za Polisi. Sisi tumefanya tathmini na kugundua kwamba hii Disemba ina point 12 muhimu sana kwa ajili ya kuamua hatma ya ligi kuu ya NBC msimu huu. Mtu ataniuliza ni kwa nini umesema point 12 muhimu. Sasa hivi tunazungumza kuhusu mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ambao una michezo 15. Kwa mafikirio ya kawaida watu watawaza ikifika labda mwezi wa 4 ndio pengine tutakuwa tunakaribia labda kumaliza nusu na robo ya msimu. Lakini kumbe ndani ya hizi wiki mbili kuna michezo minne ambayo itatufanya tumalize huu mwaka tukiwa na michezo 19 ya ligi. Maana yake ni kwamba tutaanza mwaka ambao una miezi mitano ya ligi tubakisha michezo 11. Sio kama unaelewa hesabu zake. Kwa maana yake ni kwamba tutakuwa tumekula sehemu kubwa ya ng'ombe wetu kabla mwaka haujabadilika. Sasa hizi point 12 tunacheza dhidi ya Polisi, dhidi ya Coast. Tuko nyumbani. Inshallah hizi ni alama 6 muhimu kwa sababu ya kutumia pia home ground advantage. Baada ya hapo tuna mechi mbili za away. Inayofuata na Azam FC. Azam FC kwa msimamo ukitazama ni title contenders. Ni mtu ambaye yupo kwenye mbio za ubingwa. Tafsiri yake ni kwamba ukishinda dhidi ya mtu huyu umepunguza nguvu ya mpinzani wake ambao unakwenda kugombania ubingwa. Tunakwenda kucheza dhidi ya Mtibwa kufunga mwaka Disemba 31 dhidi ya Mtibwa, mchezo utakuwa Manungu. Ule ni uwanja mgumu ambao title contenders mwenzako unajua akienda pale anaweza akaenda akapata sare. Kwa sisi tukipata alama 12 Mwenyezi Mungu akisaidia, maana yake tumetanguliza mguu mzuri kwenye mwaka mpya, lakini pia kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo sisi hatutazami tu maandalizi ya mchezo wa Polisi Tanzania. Tunatazama kwa picha kubwa maandalizi ya kupata alama 12 muhimu kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa msimu huu.
Pasina shaka duru la kwanza tumelifunga kwa michezo takriban 15. Mchezo wa Polisi unakuwa ni wa ufunguzi wa duru la pili. Mipango ya duru la pili ikoje? Ni kama ilivyokuwa kwa duru la kwanza, ni kuchukua alama tatu kwa kila mchezo na kumaintain zile unbeaten, ama nini ambacho mnakiopt kuelekea duru la pili?
Yanga huwa ina mpango mama ambao huwa unatuelekeza kwa msimu nataka tuachieve nini. Alafu katikati ya msimu huwa tunakaa tunafanya tathmini, nini tumefanikiwa kwa wakati fulani, kipi tuboreshe. Na ndio football iko hivyo. Na ndio maana unaona kuna dirisha dogo la usajili huwa linafunguliwa. Maana yake ni watu kufanya tathmini, kuangalia wapi ambako unaweza kuboresha. Kwa hiyo sisi target yetu kubwa ambayo tulikuwa nayo tangu msimu na haijabadilika sha. Tunataka tutetee mataji yetu ambayo tulitoa msimu uliopita. Kwa hilo haijalishi tumecheza michezo 5, michezo 10, michezo 20. Hiyo tutaendelea kuisimamia mpaka pale ambako tutakuwa machampion tena. Sasa hapa tutazungumza michezo 15, approach ya round ya pili kwa mtu ambaye anaelewa football. Round ya pili huwa ni round ngumu kidogo kwa sababu ina hatma nyingi kwenye msimamo. Unacheza na mtu ambaye anagombea naye ubingwa, unacheza na watu ambao wanataka nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa, Sasa hivi unafahamu zile position za kwenye ligi, zile nafasi zina thamani kulingana na udhamini ambao Azam TV wanatoa. Kila nafasi ina value yake. Kwa unaweza kukutana na mtu wa katikati, kumbe target yake asogee namba ya 5 apate hela nyingi zaidi. Kwa bado inakuwa ngumu. Kuna watu pia wanagombea kubakia ligi kuu huku chini huku. Kwa hiyo hii raundi ya pili ni ngumu. Football yote duniani raundi ya pili inakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo sasa tunasema tulichokifanikisha kwenye raundi ya kwanza, tunakwenda kuongeza nguvu gani mzunguko wa pili tuweze kuokota alama zaidi. Mechi 15 tulifungwa mchezo mmoja. Hatutarajii kwamba 15 ya pili tupoteze mchezo mwingine wote. Tunatamani Mwenyezi Mungu akitusaidia tufike mwisho wa msimu tukiwa tupoteza mchezo mmoja tu msimu huu. Tunaamini kwa takwimu hizo tuko kwenye position nzuri ya kuweza kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo inshallah mashabiki na wanachama Young Africans wajue klabu yao bado ipo kwenye mipango ya kutetea mataji ambayo tuliotoa msimu uliopita.
Sawa. Polisi ni moja ya timu ambayo iko chini kwenye table ya ligi kuu Tanzania bara, na duru la pili kama jinsi ulivyochagiza ni timu huwa zinajikwamua chini kwenda juu. Polisi nayo ni moja ya timu ambazo zinataka kufanya hivyo. Mnakwenda kukutana nao tarehe 17. Mmejipanga kiasi gani kuhakikisha mnawakabili Polisi ambao wana kiu kweli kweli ya kutoka chini kwenda juu kwenye table?
Kwanza unajua mimi natokea Kilimanjaro sha.
Mimi nilikuwa sifahamu hilo.
Uko fahamu eh?
Kilimanjaro sehemu gani?
Uko mbali kaka. Mimi natokea Pasua.
Mimi mwenyewe mkazi wa Kilimanjaro, nimeishi Pasua, nimeishi Majengo.
Sasa unalazimisha undugu kaka. Unataka tuforce tuanze kuwa ndugu. Maana kila anachokisema wewe unasema na mimi hicho hicho.
Ni kweli lakini
Huu ndugu wa ukubwani huu kaka. Sasa Polisi timu yetu ya Kilimanjaro. Unaelewa eh? Sisi watu na kimkoa sasa ile inakuwa timu yetu kwa sababu inawakilisha mkoa wetu. Kwa hiyo nafasi ya Polisi Tanzania pale kwenye msimamo kwa sisi sasa kimkoa inatupa kidogo shida. Na mimi nisha declare toka mwanzo nakuja bwana, Polisi ni timu ambayo nilikuwa najaribu kushughulika nayo wakati fulani na nini, tunashirikiana na viongozi na maoni natoa wakati niko mwandishi, natoa maoni yangu kuhusu timu na kila kitu. Kwa hiyo nafasi waliokuwepo personally hainifurahishi kwa sababu kama mtu wa Kilimanjaro ningetamani tubakie na timu ya ligi kuu kwa ajili ya kupata mashabiki wetu wa kule, ndugu zangu wabakia kule waendelee kuona mechi za ligi kuu. Sasa bahati mbaya hichi kisu kimekuja kwenye mfupa. Imekuja kufanya kazi taasisi ambayo inataka ichukue ubingwa, na ili tuchukue ubingwa lazima tumfunge Polisi ambaye sasa yupo mkiani. Kwa hiyo hii mechi kiukweli ina mahala inaniumiza kwa sababu ya position ya Polisi na kitu kwa hiyo bondi ya mimi na Polisi kwenye mkoa wetu. Lakini sasa hatuna option kaka. Yaani hichi sasa kama kifo. Unajua kifo Israeli akija unasema bana mamangu anaumwa sana bwana sasa muache. Unanielewa? Hii sasa kwa ina option kaka. Mgonjwa sasa hapa alipofika kaka inabidi tena twende kwenye inna lillahi. Hakuna option ndugu.
ateme uji
Hapa tena hatuna option. Kwa hiyo bwana mzee wangu Robert Munisi, makamu mwenyekiti wa Polisi Tanzania, mzee wangu Kamishna Mkumbo, mwenyekiti wa Polisi Tanzania, katibu wetu mkuu pale, hatuna option. Sisi wananchi hatuna option. Tulipofikia saizi hapa ni inna lillahi na ilaihi rajiun. Mnaweza mkafufukia kwa wengine huko. Mechi bado zipo. Wanaweza wakafufukia, tutawaombea dua wafufukie kwa wengine, lakini kwa Jumamosi sasa hapa hatuna option. Na kilichoongeza msisimko zaidi ni kocha ambaye Polisi wamemchukua. Polisi kocha wao ujue ni Mwinyi Zahera. Na Waswahili walishai kusema kwamba usinene ukafanyaje? Ujue usinene ukamala, yani usiseme ukamaliza, kwa sababu dunia ni ndogo hii.
na kusikiliza nani?
Hii mzunguko wa dunia ni ndogo sana. Unaweza ukamsema mtu hapa, kesho na kesho kutwa ukutana naye. Unaelewa? Kwa dunia hii ndogo sana hii. Kwa bwana Papa Mwinyi Zahera, dunia hii ndogo hii. Hapana, hii dunia ndogo hii. Wale vibonge tutakutana nao Jumamosi. Sisi tumenenepa, inshallah Jumamosi tutakutana.
Mnakwenda kucheza dhidi ya Polisi kwa ajili ya kumprove wrong Mwinyi Zahera.
Nimekwambia hivi kaka, issue ya Polisi na situation yetu nimekuelezea vizuri. Ila issue ya Zahera Jumamosi. Nimwambia dunia hii ndogo sana hii. Unaweza ukamsema mtu hapa ukakutana naye kituo kinachofuata hapa. Kwa sasa hii dunia hii imetukutanisha. Baada ya mzunguko mrefu wa mijiatua ule. Sasa dunia imetukutanisha tena.
Jumamosi Benjamin Mkapa inshallah.
Sawa. Tutegemee mwendelezo wa kuhesabu zile unbeaten baada ya kukwamia 49.
Sasa hivi zipo ngapi? Sasa hivi zipo ngapi?
Tulikuwa 200 pasi na shaka.
Tulikuwa 108. Wewe ni Yanga wewe. Poko useme
Wana michezo tulikuwa 200.
Mnatusabia kumbe. Safi sana, safi sana, safi sana. Nimependa hiyo. Kwa hiyo tulikwamia sisi Yanga na nyie. Sawa.
Wana michezo wote.
Sawa. Bado tuko unbeaten ya pili na tuliwaambia kabisa kwamba tukifanya tathmini yetu ya hizi timu zinazoshiriki ligi kuu ni sisi Yanga pekee tulitengeneza rekodi na tupo kwenye nafasi ya kuvunja rekodi yetu. Kwa hiyo tulitengeneza rekodi, sasa tunakwenda kuvunja rekodi. Kwa hiyo tuko ya pili na inshallah tutafika mpaka 49.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.